Vitu zingine nilikuwa nataka kujaribu.
Tungeniambia tujaribu.
I wanted to try a dildo. I wanted to try a threesome.
Zii.
Ikiwa imefika na hii side, probably na hiyo side hivi. Kama ama ifike na hii niaje msee, pole sana. Umesubscribe mambo mami? Sina ubaya. Uko vipi? Umesubscribe kama hata una habari ni nani? Mimi ni wageni huku sana.
Tunaishi tu within.
Naweza ama mjeshi huku sana. Najua kutell faces familiar na yenye si familiar.
Kwa hiyo umeitucheki
Ah, are you fan of TikTok, YouTube, Facebook?
TikTok.
Kila kama mjaona sura kama mimi mmeona nani jamani?
TikTok iko sawa. Sijaiona kitu kama hiyo.
Na nyinyi wa Kenya.
Unajua kuna kila kitu mtu anapenda.
Nyinyi wa Kenya mpende kusupport one of your own. Acha niwaonyeshe. Maybe mmecome across sana. Mkubwa umesubscribe
Ah, unajua mimi ni fan wako.
sana na huyu.
Watu wangu.
So unaona hata wewe umeenda wrong, hata wewe huja subscribe.
Ah, mimi ni fan wako jamaa.
Super. So unaona huyu amesema mtu wrong kabisa. Mbona ndugu yangu?
Tisha.
Mi sijui kuona.
Ah, ndio hii, angalia channel yenyewe. So unaona umerong. Sasa unaona hata umekosa chai hivyo. Umesikia kumbe sio.
Sasa hivi nimecheki.
Umesikia?
Sasa hivi ndio tumekuona.
Sijasikia.
Ah, mnanikosea sana kaka. Jana hadi pale inaisha mnijui jameni. Ai ai ai. Sababu
Kwa wageni huku so.
tafadhali mimi naomba msubscribe pia nikionyesha hawa sasa then niwaambie kitu. Kuna kitu nataka kuambia. Sasa nionyeshe, tafuta jina ndo hii. Hapa. Tafuta hiyo ndio uniambie kama unasema ukweli. Tafuta hiyo.
Hatunaijita?
Comrades Flavour. Imagine mkiangukia Valentine's hivi ndio mjaangukia. Nishakupanga, amekupanga Valentine.
Eh, acha niambie vile tutaenda. Tumepanga.
Mmeacha tu Nyali jua mpo mnatu. Lakini bado not all is lost. Sababu tumesubscribe na thank God by the way, si hufanya ma street interviews. Si ati ni ya comrades nilileta comrades. Unajua sisi husema once a comrade, always a comrade. Yeah, kuna everyone unapita hapa halafu comrades si watu watiaji. Comrades ni watu wenye wako na love, self love.
Okay.
So our main nini, niko na hiyo team, our main agenda kukuja na hii channel one is to promote love. That's why nimewasimamisha wawili. Ni ngumu nisimamishe mwanaume na mwanaume, labda niwaambie tu wa subscribe yenu, nimewasimamisha wawili ndio mshow love support, na tuambie tuko na mipango campus for Valentine. Maybe there's last year such a time there's a couple waliwin them. Isikuwe ati nawaonyesha jambo, unajua ni vizuri. Sasa watu wa let me see. Ni vizuri sana, unajua kuna wakora kwa basi the couples. We've done a lot of videos and I have to go slow nikiziangalia. But one minute tu muone. Because this is what we do generally and we love promoting that itwaje, the togetherness. Sisi tuna advocate for relationship.
Relationship.
Msiachane. Kama mnapanga kuachana.
Hey, zii, wewe unaweza pia kupata mtu kama wewe.
Utaniacha.
Cheki.
Watu bwana.
Huyu utaniacha kweli?
Una
Watu wachwa bwana.
Ai, sasa aje mali walai.
zii, unaacha aje?
Where are the couples jamani? Yaani picha nimepost hapo saizi. Unaona kuachana hailita hata Chris Brown ali see they were looking together. Ma they were not looking good together. Najaribu kukuangalilia hiyo proof because we've done this couple kitambo. Unaona how many years ago?
Tuone.
Oh, hii walikuwa Nyali. I think unaona ticket nini nini, ni mtu na mtu.
Kideo.
Oh, wow.
So sometimes we just sponsor is a way ya kushow love, hiyo promotion. We are advocating for non-single mothers. Inaweza kuwa ni bure mwachane, ukiwa na watoto itakuwa na shida in future. Do you have kids together?
Je,
Mnakuja. Hebu niulize swali, unakuja hapo. Na, hii.
Hii ni men's conference. Wewe tulia hapo tu, wewe unangoja nini?
Mi nafanya kwa kawaida. Siki hapa ni chape.
Ni for how long?
So one year.
Kwani fanya mambo bana.
Mm.
Unajua hawa watu wanaitwa ni kama maembe, ukingoja waive, kuna mtu atawakula na chumvi.
Mm.
Na mimi sitaki. Mami, unataka kusikia? Basi kuja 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 usikie basi, kuja usikie basi, tuongelee si kuhusu Kenya. Namuuliza anangoja nini? Tumbo inafaa kuwa naona D, D plus, positive D mbele.
Maybe 2 years from
2 years yote, kwani ni medicine, ni medicine mnafanya?
yeah. Okay, kuna kitu tumeplan, so the baby afai kuja sahi. Ajakwambia hiyo?
Kuna mtu anaenda abroad,
Hakuna.
Tuko na plans, dreams zina tumeweka chini.
Yeah, tunafaa kuachieve kwanza.
Eh,
na kama ni mtoto ndio ataleta hiyo dream come true.
mtoto.
Lakini sawa, but you stay together.
Yeah, we do.
He's a good guy ama ni mbaya? So just open up.
Guy.
Mimi ni daktari wa mapenzi, ukiwa mbaya namwambia tu bro, hapo ukienda pabaya utaachwa.
Daktari wa mapenzi. He's a good guy actually.
Everything about him is good.
Mm.
Are you sure you're the only one in his life? I ask strangers occasionally that question.
Yeah, he's the one.
Ama you believe you believe. Are you the only one in his life? Unajua men siku hizi vitu zimekuwa tricky. Kila mwanaume ako na wawili wawili, lakini hawatakangi kusema in public.
Mi niko na mmoja ni na najijua tu.
Of course, huwezi sema una mmoja. Anyway, tulikuwa tuna carry reconnaissance.
Mhm.
Tulikuwa early this year. Let us not talk about. Mmesubscribe? Mmesubscribe? Wananiogopa sana, wanajua kwa nini. Usijali. Sijui kwa nini kina mama wananiogopa na wasichana. Wasichana siku hizi ni washerati wengi, wasichana kuliko wanaume, ama wanaume ndio washerati.
Kila mtu na life yake.
Yeah, kila mtu tena mama ni hivyo.
For which one would you vote between men and women?
Men.
Mbona mnatuonea?
Men, obvious. Kawaida ya men.
Kawaida? What is kawaida?
Kawaida ya men.
Ah.
'Cause obvious, definitely akiona hapa msichana atataka kusimp or something hivyo.
Juu yenu mkituona mnanyamaza chini ya maji, lakini mnangoja tu.
Atataka ajue. Obvious you guys cheat. Percentage kubwa between men and women.
Who do we cheat with? Si ni women but and those women
Mm.
But si
cheating as well.
They still know uko na ako na mtu.
Hakuna mtu actually, nimesikia siku hizi mnapenda wale wenye wako na watu, hampendi pale mko peke yenu. Mbona? Okay, si wewe but mbona?
mbona udate mtu mwenye ako peke yake actually?
So you are one of when the ambassador, si ndio?
Ah, hiyo ni swali, si umeniuliza swali na mimi I'm asking you a question too.
That question has deeper meaning.
Mbona udate mtu mwenye like unajua ameachwa,
Mnapenda mtakona pali baraka iko
una tap, una tap.
Ndio una
ndio una tap the blessings, mnakoshare the blessings.
Yeah, una tap. Yeah.
Anyway, so we were doing a reconnaissance early this year.
Mm.
So it's not Nyali this year. Wakenya wengi wamesema because last week we were in there in Nyali, hata tukifanya interviews na nini, na si nzuri ukireward mtu wa Nyali kwenda Nyali. Mtu wa Nairobi, it makes a lot of sense.
Eh,
Yeah.
Na tuko kwa kitu inaitwa county tour. We are walking county to county.
Mm.
And it's our prayer by the end of the year we cover 47 counties. Hallelujah.
amen.
Amen.
Tukiinterview tusikuwe tu place moja forever, ndio tujue as we learn different things and as we try to educate people against GBV one, juu gender based violence pia ni kitu mbaya. Haya, feminism, femicide, boy child violation, wasichana kukula fare because nani atakuwa anatetea pia boy child? Unaona, kwani ulikulanga fare zake mingi?
Mbona umesema kukula pia?
Ati hiyo si fiti, unaona.
Ah,
So we are trying to having these talks nowadays because in one or the other hizi vitu ndio zinaletanga tunaitwanga chaos in the future. Hata femicide inatoka pale.
mm.
Kuna wanaume wajui kucontrol hasira, ukikula fare yao wanakuua.
Yeah.
There are people who are that petty. Ukifanya hivi ukiwanyima wanakuua, si ni ukweli?
Yeah.
See, you've seen such men.
Yeah.
Ama mtu anaita demu usiku at night, ana option pali pa kuenda, kinyimo anaua demu. So hizo ndo vitu tuna county to county. So we said we want to look for couples who serve as our ambassadors. One to every year we must have ambassadors in every county.
Tuko in the search of Nairobi, hatujapata bado. I'll be lying to you tukiwaambia tumepata.
Si sasa umepata.
Ndio, sikiza tu kama mtafiti. Unaangalia those people look good together, hiyo ni tick, you look good together. Who are very genuine one another, who are true to one another, because being true to one another pia si kitu rahisi. It's very easy kusema you are true.
Si
Even in the Bible, Peter claimed he was true to Jesus until
kapewa tushi.
vitu zifike huko. Unajua unasikianga ile place ati mamaka akidrown. I'll ask you that question. If you have a daughter, your wife and your mom, they are all drowning. Who would you save? And you are only to save one.
Mm-hmm. Who would you say?
Seme mapema ndo best.
Sio basi ni wife. Mzee ndo tuna build future naye.
Nikipatana na mama yake atasema obvious my mom.
Yeah.
Unajua that one is on, ni bias.
Definitely atasema hivyo.
Si atasema obviously my mom because ni alinizaa.
Atasema mama. Juu anasema hivyo juu niko hapo.
Tukiwa na mtoto atasema obvious my kid because it's my own, my wife is not my relative.
Mm. Yeah.
Si ni ukweli? Sasa hapo hapo najua unanipiga.
Dai,
Yeah.
Utasa mtoto wako akufa.
Just be cool, eh.
Be truthful. Hatutakujudge.
Eh.
Unajua huja think over this question, umejibu tu.
angalia, unajua nimefikiria juu masango, hii ni masango, hata mimi hapa bado ni masango. Nikimsave, lakini bado ni tricky. Ah, ni ngumu hadi
Haya, sasa mtoto wako tu mdogo.
ah, obvious mtoto ndio naendea.
Sasa tena umechange.
Si umesema wako wangapi? Masa, bibi, mtoto.
Choose one. Na umesema obviously bibi yako, so mtoto wako akufe tu.
The first time mtoto wako ilikuwa Masa na bibi.
Ah, I said your daughter, your mom,
Mtaendea obvious my daughter. Sikubaya baby, lakini tukiwa na mtoto hadi unaweza taka mtoto wako
your husband, your son, your father. Lakini wasichana huchukia hata mababa zao. Sitaki kukuuliza hiyo. No. Akiambiwa shoot one atashoot baba. Who would you shoot?
Ah, between my dad, daughter, and
Your son, your dad, your son or your husband? Bullet, you have to shoot one.
yaani unatoa
okay, my wow, that question is tricky, yeah.
You have to shoot one.
niliposhootwa nini?
You have no option.
Father, son, husband. Hiyo tutaongelele nyuma ya tent.
Bro, ni kani wewe utashoot.
Sina.
Hata kusema ukweli.
Eh,
So we settled for Zanzibar though. Kasema the good ambassadors waende Zanzibar this Valentine's, 2 nights.
Uh-huh.
We are tired of Nyali. Na nikauliza mnaweza?
tunaweza.
Na sasa the deal was this is the catch. Ever watched into YouTube mkaona hizi ma test, loyalty test yenye mtu anaangalia simu ya mwenzake, simu ya mwenzake?
Yeah.
Asante sana. Wewe ushaiona vitu kaa hizo? Search nini? Ah, yani ushaiziona kwa YouTube?
Yeah, but sijai kuwa interested.
Thank you. Now today you will be the first subject kukuwa interested as the main subject hapo. Tukasema these people were sponsoring. Nikasema wewe tafuta, sisi tupo, tukipata
Mm.
Zanzibar waende 2 nights. Unajua simu yako, unajua yako. Je, umejiamini? Mimi ni hivyo tu, mi nimewambia side yangu. Hata naweza kukuwekea mic, umake choice ikiwa kwa kichwa yako. Kama hamjajiamini mnirudishie tu hiyo mic. Hii inaweza ka. Na in case nimekukasirisha sana, unirudishie tu, usiniharibie hii mic tafadhali. Hii mic niliuza shamba huku ushago. Unajua kwetu ni shamba ho. Shamba haina value, so niliuza 5 acres ndio ni afford hii mic. Muulize na niulize, mimi niko tu na wangu.
Niko ready. Mimi niko ready.
Yeah, pia mi niko ready.
Sawa, tuko ready.
Unajijua vizuri.
Yeah.
Eh,
Na kwanza hakuna kunilaumu, hakuna kunitusi, kunikashifu, mimi sijakosea, mimi nimeuliza tu kwa uzuri.
Mm-hmm.
Ready.
mimi niko ready.
Minutes ngapi mkubwa kwanza? Minutes ni ngapi hapo? 14. Nasema uko ready.
Niko ready.
Watoto wamelilia wembe.
Sio.
Acha niwapatie panga. Naambiwa niwapatie panga. Mjikate kabisa. Sasa ukipata we ni wa pili kwa maisha yake, unajua kujichocha na kukua ni vitu zingine tofauti.
Nipate I'm the second wife.
Or you are the option.
I'll just
You are the second option. You don't forgive.
Yeah, leave. Why second option na nilikuwa na mbona hukuniambia kuna the nini ana date with me the other Why you should be open if you start nini dating with someone.
Men don't tell their wives. I was planning to be open. But I hope you are not chaotic.
Sasa nikiwa open utakubali?
Nikaa nataka kuopen, anataka kuopen. Utakubali?
Ah, tutajua kama itakuwa mbaya ama kuna level yenye mtu anapimanga.
Acha nisimame side. Acha tukuje ni tu side. Si side iko sawa? Adema kae tu hapo mwisho. Acha nimpatie hii. Tafadhali unirudishie kitu yangu na heshima yangu tu. Heshima nimekuwekea nayo ndio unirudishie nayo. Hii kwetu yako. Yaani nilibuy 10 million Zimbabwean shillings. Nataka hiyo mic ndio force. Asema iko sawa sasa. Nianze na simu ya nani?
Any can
Nani amejiamini?
Sicheze game.
Chezeni hiyo game basi. Niambie ni nani?
Siende.
Mwagie.
Ah,
This time ni
Rock paper scissors na nashinda ndio inaanza. Rock paper scissors.
Really? Sawa.
Tunaenda 1 2 3 shoot.
Sawa.
1 2 3 shoot.
Sawa.
Tamu.
Best of 3.
Okay.
Sawa. 1 2 3. 1 2 3. Ah, 1 2.
Unanikopi.
Zi, sio yangu.
Unanikopi mbona? Ah, unanikopi.
Ah, twende, tuanze, tuanze, tuanze. 1 2 3. 1 2. Moja. Si best of 3.
Ah,
Best of three. Nani amewin hapa?
Eh, si ameshinda ya kwanza.
mimi ndo nimeshinda ya kwanza.
Twende.
Na usinikopi ume wait mpaka nika nini?
Sasa mkiachana mtakuwa na kina nani? Alright.
Twende. Si nimekupiga mimi
Nani? Sasa mko finals,
One one.
ya mwisho.
finals, best of three. Final. Weni tu patient. Wajichagulie peke yao.
Usinikopi.
Zi, ngoja kupiga.
Na usingoje ni choose kwanza.
Sawa, twende. 1 2 shoot. 1 2 shoot.
Win.
Two.
Yeah,
So naanza na nani?
Yeah.
yangu.
Oh.
Mhm.
Sasa nianze na yako sasa tuone ndugu yangu. Hii inamaanisha hata kwa hiyo game ni wewe una cheat. Si ndio? Sio mimi ni hizi vitu zote.
Zi.
Nako humble na nakuchapanga kweli.
Ah, poa tu.
Mimi ana mambo mengi.
Mm.
Kiachwa hospitali.
Hata tujue.
Mimi nasemanga sijui siku tu msichana mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule. Kidhani ni mkulima tu ndiye anaipalilia. Wanafunzi wa shule.
Kwa hivyo hata si
Mbona utoe hiyo
Tafuta tu
nini?
Surely.
tafuta tu siku yako mbaya safi yenye unakaa naye nyumbani, hata kuna mtu anakupatia stress.
Ai, hii.
Ai, si kuna wasichana warembo wazuri.
Wazuri, kuna watu wazuri, sio ni mzuri.
Hey, mbona
Huyu akitembea hivi, sisi siku hizi wanaitwa mafuko
Mafumba nya.
ile tu hivi, unaona tu gari shapa kando, naona unamweka kutembea.
kuna wasichana wazuri?
Haya. Ah, niweke sasa password. Sasa tuangalie ukweli yako.
We.
Si inbox sasa imejaa. Kuna followers wangapi Instagram?
Hmm? Hiyo ni yangu.
Ikipita 10,000 mwache tu hapa, tusiangalie messages, utakufa.
Naendanga kwa simu, yani sina kitu ya kwa.
Hmm?
Najua.
Ah, hivyo ndo kanyaga anajua. Anajua sitaki kuamini. Niweke kwa message na ni copy operate aje.
Yes. Huku.
Naanza na horny, ni explicit PG.
Ama babe, anza search babe.
Hizo ni rahisi. Nataka vitu zinaku babe ni za mwisho mwisho. Anza na zile explicit PG 18 please.
Kama andika hapo kama.
Tulia ndi acha nikupange kwanza na zangu. Acha nikupange na zangu.
Sawa.
Kwanza na whole. Results. And a car. Wife. Cheki hiyo. Ama si tunataka wife.
Hizo ni na mtumia sana.
Na tuwete. Tusonge. Hapo hapo hapo. Rudi na nyuma kidogo kando yake hivi. Wet. Na mtu anaitwa wetende. Ama hiyo ni ama hiyo ndo tama anatumia kusema ako wet.
Wetende.
Eh, haizi kuwa wet, kuambiwa wet sure. Haya tunaona.
Utende ni mtu.
Sio ni sure. Squat. Zile explicit squat. You squat. You know results. Kamliza kade
Tulia tu.
pregnant. Maybe kuna dem amemwambia I'm pregnant, wewe unangoja yaka ati mko na drips, kumbe ni no results found.
Ai.
Abortion. Bado bado. Fanyisha kutoa mimba. P2
Eh, kitu.
haiko protection. Wanasema use protection.
Ro.
Ati unaenda naona unazijua vizuri. Kwa protect iko tu protect hiyo nini happy customer week, vitu kama hizo. Report fraud to learn more, we are here to protect you. Rope. Nikaa umeivana hizi vitu. Kuna tu ya ku withdraw.
Ah.
Hivyo. Protect CD haiko. Condom DNB. Pia tuko na maneno. Ah, japo ndio anaweza nikaa analalanga daily kijana.
Mm.
DNB bado hajaanza tabia za Mirema, si ndio?
Zamira bado hajaanza hizo.
Si ati nimemaliza na tunaendelea. Si sasa umesema
Eh, tutafikiria eh.
BUSSY hizi sisemangi, tuangalie. Sasa. KIC like what tumediscuss sasa.
Love you.
Like sasa hizo ni zile rahisi.
Hii ni kawaida. But tuangalie.
Ona wife, wife, wife ni
Yeah, ni mimi.
okay. Na kuna zingine za si sponsor loved ones holiday sijui nini. Hizo si important. Babe, ni wife. Na ingine ya from bro amemwambia beba hiyo basi. So beba hiyo pia nitafute. Ulizia, ulizia. Umefika. Twende Uber na Bolt. Umefika, no results found. Huyo chat na ni cool kid chat na Kiswahili. Umefika hata hii.
When should I come? Okay, nimeishiwa. Sijui nitamwambiaje.
Iko like
Kiss. Kiss.
vitu zenu sijui chini ya
Oh, imesema wipe up.
lips. So iko wife. Still na discuss everything, nothing. Mistake. That's mistake.
Regret.
Regret. Regret iko. We are working to restore the service and repair to the inconvenience cost. Haya, tuweke infection. Iko. Japata infection bado Nairobi.
Eh, bro, lazima ujichunge hapa nje.
Unaweza kuwa umejichunga na uchungwi. Ziko kujichunga.
Eh?
Remember the same words. I use them on the other side. So far so good there.
On my side.
Yeah.
Okay.
Leta simu, leta simu. Spanish. Fanya ni.
Unafanya.
Fanya.
Unafanya.
Kuna message nimeona hapa, si ati nini.
Sasa umpesa bado akikurudishia phone utaiona.
Isome basi unipapia.
Rada.
Okay. Acha nikuweke, namwekea password.
Eh.
So the password is long and hot. But we have time. Hata sinanga haraka. How many minutes?
Kwani ulichange password yangu?
24.
Zii.
Kwani change password yako aje?
Na change aje password yako wewe leo.
Tumetoka kwa nyumba kutumia simu.
We have time, we have time.
Kwani ulifunga aje?
Wait.
Sasa tunaweza ichange kwa live.
Si mbona naweka yenye nilikuwa nimesave inasema wrong password.
Hakuna.
Hebu sileta nijaribu kuweka password. Kwani uli change password lini?
Hauna nini?
Mi ndo nafaa kukuuliza hivyo.
Hapana, baby girl unatupima.
Hebu weka password.
Yaani huu ushasanitize tu kwanza time yako ndio nini?
Sasa mimi naweza change password simu yako.
Si tuna share phones.
Ah ah. Unashare phones.
Si sometimes anatumianga unatumia yake.
Okay. Hey, maybe anaweza kuwa ali nini.
All of a sudden na ni message gani ilikuja ukaona uli
Though siwezi change. Eh, alafu si ulikuwa unafungua kuiona.
Imekuja tu hapa random, imekuja tu hapa.
si ulikuwa kumbuka
Sijafungua, imekuja tu hapa.
Sasa basi fungua basi.
password, kumbuka.
Unafikiria ni password tumetoka kutumia simu. Kutoka kwa nyumba si ulikuwa unatumia simu.
Nafikiria password nimeweka.
Fikiria tu eka.
Kwani umechange password lini?
We have time, we have time. The whole day tuko nayo imagine.
Niliweka lini last?
Juzi nimetumia simu yako, password ilikuwa the same na najua. So umechange toka juzi mbona? Na mbona umechange password?
Sija change, mi hata ndo naweka hapo inaniambia wrong password, sijui mbona.
Eka tu, eka tu.
Why? Ni lazima muangalie simu ya mtu?
Hmm?
So mwangalia yangu.
Si umeangalia kale kapa. Si ndio imekubali mama. But
Ngoja bado.
Kwa unafanya?
Wait, sina nini? Wait, ndo hiyo naweka.
Sumpe simu.
breathe in, out. You are allowed to say it, don't worry. We have sufficient nurses around. You are just not allowed to die. So be strong. Yes. Vile nimeona hii simu ina affect.
Acha tu hadi acha niongoje.
I have to give you encouragement kidogo. Be strong. Taniachi load kwanza. Just smile, usifeel. Which one of
Sawa.
Yeah. Okay, sawa.
yeah, there's no big deal, right? After all, hatu cheat, who will kill you? Kuna mtu atakukill.
Mbona ni kill?
Mbona?
Mbona ni kill?
Second, will you be the first one to cheat?
Na mbona ucheat?
People cheat out here.
Si mageni jijini. Yeah.
Ushaiona watu cheat wengi.
Na mbona ucheat?
Tagi na au hata watu wa majuu wana cheat. Sasa wewe ndio itakuwa unique. Even in the Bible people cheated. Even David cheated. Na alienda mbinguni. Mbona sasa huo ogopa? Kwani wewe ndio utakuwa wa kwanza kugongewa? Watu wanagongewa huku daily. Hadi billionaires.
Unapigiwa bado.
Nenda anagongewa hadi Dubai.
Eh.
Sasa niangalie.
Maboys hatuna bahati.
Kugongewa ni costa. Kwani hizi vitu. Unakumbuka zile words tulikuwa tunasema?
Mhm.
Which one do you remember? Be precise.
Tuanze. Kwanza zile alikuwa anasema exactly. Bro,
Oh, tulikuwa naitafuta.
twende. Ah, sweet, sweetie.
Ah, kutafuta switi. Tafuta hivi. Wewe yako unakuja kutafuta baby.
Babe. Sasa babe,
Baby. Unaendaje baby?
pito.
Kana kuoni. Tu hizo na tu wanameza wamezoea. Yo, nadhani honi iko ama iko.
Mwenzako iko juu. Wait. Wait.
Kama kumbuka kama iko squat.
Squat. Rada. Rada waiji. Bro, bro soga.
Acha kwanza ndio nisi quote out of context. Let me just see it from afar. From afar.
Rada.
Ni nini?
If I use the word squat. Sitaki kukuuliza have you ever squatted? That's too much information. Have you ever used the word squat?
Yeah.
Sure.
On him, eh?
Bidhaa na sikupata kwake. So stop nine. Stop. Ashaitumia the word squat kwako.
Zii.
So stop.
Aje.
Singekuwa kwa simu yangu. Ka umenitext ingekuwa kwa simu yangu ama
Maybe uli delete.
mbona ni delete text zetu?
Ningeipata either way. Si hata hiyo ulidelete kubwa. Tungoja hapa. Hii ni men's conference. Unajua tuna plan vile Valentine's utapelekwa out.
Surely.
April last year. Na
Ndio tulikuwa tumeanza kujuana. Tulikuwa tumejuana for almost 2 weeks, 2 weeks hapo.
2 weeks, 2 weeks.
Yeah.
Mlikuwa mna date.
Oh, tulikuwa tushaanza kudate for 2 weeks.
Like was it proved?
Yeah, juu tulikuwa out nikamspoil.
Sasa ni nini hiyo mnaongea? Si mkuje hapa.
Hadi nikamuuliza, hadi bro nikaspend do. Kwa ile will be my girlfriend. Akakubali.
Angalia hizi message. Relax baby girl. Tunakupanga usijali. Sa squat napata 9th April 2025 ati hey babes, I'm fucking wet today. Huyo ni dem anaitwa Pinky. Just slept thinking about us. Are you free after job? I come. I miss squatting in your face. Bibi yako akasema me too. What a coincidence. Ama ni juu it's been a minute. I will definitely come. Probably by evening niko hapo. It is our love. I will be waiting. Tuendeleze sisters. I haven't watched it since you left. Ati I was to ask you that good girl. April calls May 15th. Bibi yako ameita bitch. Guess what I got? Guess what? I got tip. Sijui I save it saizi ama call. Imagine nawashwa I can't keep calm. Kaambiwa I'm listening babes. Is someone pregnant? I skin them alive. Akasema hell nah. Hiki kinugu kinaniambia we go to Gaina and consult on pregnancy issues. He introduced me to some of his aunts in Ruiru and niggas fucking tripping. Kwani hajui Kanairo and imagine hajai notice even the family planning. Hajai notice the family planning.
For tough.
Akauliza what did you tell him? What was I to tell him? The best I could do here is to help him. Ati the best I could do here, I can do here is to help him eat his father's money. Mimi siwezi zalia zombie. Let me enjoy it while I still care.
Yeah, anataka
Pinky akamwambia huyo mnyoroshe kabisa. Ni fala tu hivyo. When the time we used to date, his boy used to fuck me on his copy. Hebu sikiza tu hapa.
guy brother na Pinky, kwani Pinky
Mtoto huyo mnyoroshe kabisa. Huyo ni fala hivyo. When the time we used to date, his bro used to fuck me on his couch while he was sleeping and drunk. The same sitting room. Evening and morning hangesikia. Tulia tu. Hatufanye tulia tu.
Ni nini hiyo mna discuss?
Ama acha tukuacha dakika moja.
mbona nakuja?
Mbona nakuja mnaenda?
So simu yangu tukiacha.
Hatuna haraka, acha tu. Dakika moja tu.
Dada.
Dakika moja. Hii ni vitu za wanawake. Wewe tulia hapo kwa juu ikupige tu kidogo. Kama hata ikipiga hatuna haraka.
Yaani nakuja na mnaenda. Kwani
Si
Dakika moja.
nini hiyo mna discuss?
utulie, si tulikuwa
Sifai kusikia.
Bibi yako akasema bro wake ni madi though and they are two different breeds. Pinky akamwambia the family is fucked up. So you can just tell from his stepmom. At one point his bro was drunk and opened up to me that he used to sleep with the stepmom while he was in high school. Those are some of the major reasons I could never stick to that family. But we can still have him for a threesome, haizi kata. He will tell you everything you wanna hear. Bibi yake akasema if he's loaded, siwezi mind. It's been a while. I felt something real in me. At times I need to feel real things apart from dildos. Make it happen, I will be present.
Oh fuck.
Ati sawa, acha nimcall saizi. Huyo ni msherati, hawezi kosa kuwa bano saizi. Bibi yake akasema sawa, you will tell me. Ati amenishow alienda LD anakam Friday, we link up on Saturday, so be ready. Bibi yake akasema girl, I just love you. Jamaa akasema you know me well. Bibi yake akasema no. Cause 28th May, ati hey, Clinton has invited us over to his place. Are you available kesho? Najua Clinton.
Clinton ni brother yangu mdogo.
Hata tusonge. Hizi ni tea tunapata. Bibi yake akasema sina nguvu ya kusema no. Bora si kunywe too much. Last time he was biased. Ikafika time yangu only for him to come in minutes come. Yes.
Last time so hivyo.
Kumbe sikupati come because wameandika come ya CW hapa. Come in a minute. So that's it. But I think ni juu ya weed na alcohol. Okay, this time we shall consider sawa na kupitia 4th September call 6 December. Hey babes, amesema tunaenda next week. I will check it tag you. Ni bibi yako ametext piga ati it's okay babe, you go have fun.
Ndio tulienda.
Kula pesa kabisa why? It still lasts but ukipata hizi loaded friends pita na bibi yako akisema akiwe nafaa ni kuweke tu my dear. Hii akili yako ni excess. Jamaa akasema huyo Pinky akasema Nairobi ni akili. Unless you want to be boss lady then ati Nairobi ni akili. Hiyo tafadhali don't know. 6 January utanipata Naivas na kuona. But yeah, sasa nataka weza kuja tu nipe tea man.
Bro. Mhm.
Wanda, hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria, si ndio? Unajua Pinky ni nani?
Bro, bitch fulani hapo tuli.
Ha?
Of all the people in the world,
Ni nani?
Mna discuss nini?
Pinky.
Pink is my friend.
Umesema
Since when?
hujui ni mabeshte.
Pink is my
Mzee, huyo dem ni ex wangu.
Sasa umepewa ex wa meza beshte ya ex wa mtu.
Wewe, ex,
Na hujajua ni mabeshte.
what the fuck? Ex wangu, brother yangu, dada. Si ulikuwa na simu, si ulikuwa na simu yako, si utachukua bado dada yako.
Si unipe simu. Ni nini hivyo unaangalia kwa simu yangu? Si umezoea simu yangu, nini unaangalia?
Sijaiangalia message zako, yani hiyo ujinga yote inaendelea nikiwa hapa.
Tujue angalia message zangu, si unasema nini?
Hizi ni nini? Hizi ni nini?
What?
Unakuliwa aje na of all the people Pink? Hebu kwa serious. Hata mlianza aje? Ina happen. Alafu the worst thing, brother yangu mdogo, my younger brother. Nini sijakupa? Nini sikufanyii? Nini?
Attention. Unakwanga kila saa kwa kazi, kwa kazi. Sasa mimi una expect nifanye.
Hebu nikuulize, nikiwa kazi hizi vitu zote nakufanyia, nisipoenda kazi hakuna do utapata.
Hebu kwanza nipe simu yangu kwanza.
Zii, simu yako bado utapewa.
Si unipe simu yangu kwanza.
Yani time yote
Haujatosheka kusoma nini messages?
what the fuck bitch?
Hadi unaniita bitch.
Do what hizi nini unafanya?
Unaniita bitch na unasoma simu zangu leta.
Tulia. Of all the Pinky.
Nimekwambia ni rafiki yangu, unataka kusikia nani?
Rafiki yako mnakaa na rafiki yako? Rafiki yako anafanya ukam? Rafiki yako mgani anakufanya ukam? Kwani mimi hufanya kazi gani?
Nipe kwanza simu.
Simu yako utapewa, rada. Nini sifanyi? Nini upati?
Unipe vizuri.
Bro, rada. Yaani mademu anataka nini hapo nje? Juu mimi sielewi.
Unipei attention, unipei vizuri. Yani all time work, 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 work. Ukiita tuna
Bro, last week saa tu tumeenda almost 2 hours mzima niko. Kwani hiyo si ama unataka aje? Kwani mademu anataka nini hapo nje?
Honda basi.
Bado bro, hiyo day yani hadi nimetoka job nimechoka, lakini bado najua lazima nifanye shughuli. Si mimi naanza kufanya oh fuck.
Lakini mama kupee vizuri dada yako na wewe ni lesbian. Na pia unataka compare binadamu na dingo.
Kwanza hata what the fuck?
Mwana ex wake, mlijuana aje na ex wake?
Kwa sababu mlitoa wapi na yeye?
tulipatana kwa a party fulani alini invite.
Sasa ilianza aje hadi
Alikuinvite.
Okay, my friend alikuwa kwa hiyo party.
aje?
Then venye party ina bamba bamba hivi she came. Mi sikujua Pinky ako kwa hiyo nini bash by the way.
After all nimekuambia ex wangu alikuwa ananifanyia ufala, alikuwa alafu unaenda of all the people una link up na ex wangu. Alafu tena brother yangu, the fuck? Unataka
She introduced me kwa brother.
so hata ifai kufika this, after mmepatana hiyo story inafaa kuisha hivyo. Ni ex wangu, hamfai kuendelea kubonga.
Juu nishakwambia vitu ufala amenifanyia. So sielewi mbona mli fuck, kwanza the last thing bro.
Mbona umeweka familia gani? Na wewe unajichocha hapa tu.
Mi sitaki mtoto sahi.
Si hadi mimi najua si tulisema hiyo
Ulimwambia,
Kwa persistent sana anasema anataka mtoto.
tulielewana kwa
Sasa mimi nitafanya hadi tuna extend ananipeleka kwa gynecologist.
bro, nadhani hadi mimi na shoot vitu blank hadi nashindwa juu mimi nilienda nikaona mimi sina shida. Tuende ndo tuone shida ni gani ndo tujue what next. Kama tunaunda maisha lazima tuna build kitu the same, kitu iko na function, si kitu tu tunaenda. That's why nilitaka tuende. So, eish, bro, mademu utaka nini? Juu mimi sielewi. Juu kila kitu mimi nakupa.
Nipe simu.
Simu yako sichukue, simu tu ndo nataka. Yaani hata usumbuki vile mimi nafikia unafikia juu ya simu yako.
do you love this guy?
Fuck, fuck.
Hmm?
May I love you?
Is this love? Is that your definition of love?
Hata wewe unajua love ikiwa kitu kaa hiyo. Ufai kuumiza mtu unapenda. Mistake after mistake, hata si moja. Zina pile up. Alafu hii time yote mimi nadhani tuna build kitu ya maana.
Ah. Ilikuwa one time thing.
One time, si nimesoma hizo text. More than one time. So mi si rada.
Wewe ndio umeleta mtu juu kwa nyumba.
Eh.
Umeleta mtu juu completely kwa nyumba yako.
Eh. Si hadi ndo nashtuka. Vitu zingine dildo bro. Hebu tulia. Uko kai.
Mm. I'm sorry basi. Nimeachana na hizo vitu.
Ushazifa.
Si ni past.
Tulikuwa pamoja.
It's past. So tusi nini past, tuangalie sahi present, our future ahead.
Present. Sasa present tena tuko sasa ndo nimejua hizo vitu saa hii. So una expect nianze kuangalia present gani?
Una expect before umeenda threesome brother yake. Umesmash na ex, yaani umesmash all the people around. Hata wewe ni anyway, sitaki kumjudge.
Yaani hata sasa nitaangaliaje brother yangu?
Mforgive tu do.
Sasa nitaangaliaje brother yangu mdogo asha. Ah, eh.
Na vitu zingine nilikuwa nataka kujaribu.
Tungeniambia tujaribu.
I wanted to try a dildo. I wanted to try a threesome.
Zi.
Bado watu mnaoana nao mnanishangaza.
Bro, hadi nashtuka hapa.
Mimi sitaki kusema kitu. Nasema nichukue tu mic zangu nyinyi mu try tu.
Sikia tu tena hata anasema alikuwa anataka kuja. Sikia tu ati alikuwa
Kuzunge ni let nijaribu hizo vitu.
uliniuliza nikakataa.
Obviously ungekataa tu.
Ulijuaje? Siku vitu zingine ukiniuliza mimi ukufanya. Hiyo ina happen aje ita happen? Ulijuaje? Na of all the people, mimi kitu inanibo ni Pink bro.
Obvious ungeitikia.
Ukicheki Pinky hata
Sitaki nimemaliza pangu. Sina mengi ya kusema. Done my part, ningekumbuka nini nimekataa.
Pinky, Clinton.
Labda nichukue tu mic zangu niwaambie the rest unaweza solve tu kwa nyumba. Sina mengi.
Bro, mimi hata sijui shika tu.
But your family, your brother,
Bro.
Like amefanya nini? Wao wamefanya nini? Nataka kublame family.
there's this time your brother akiwa drunk alisema she fucked your stepmom. So I was wondering why, because ukilewa definitely unasemanga ukweli. Your uncle, your dad. Okay, nilikuwa naogopa kukwambia your uncle wants me, your dad. There's a time alikuwa ananiuliza if I have plans For us anipeleke Valentine's.
Nani?
Bro, hata wewe unasikiza hiyo story.
Nani?
Hebu kwa serious.
Nani alikuwa anakuuliza kupeleka Valentine's?
The dad.
Na kwa yake amefanya nini?
Uncle yake. Wow, this is hard to say. Your uncle, ile time tulienda family gathering, nilipatana na your uncle nikiendea soda. Akaniambia, alikuwa na sifa. So alikuwa ananiambia I have a fine body, fine ass that he wants to touch. So definitely singeitikia afanye hivyo because bado nakupenda.
Boy sikia tena amesema kupendwa hapo inatokea hapo.
Mimi na rest case yangu.
Cheki kuenda place ulikuwa unaelewa nini tu juu mimi sidhani kama tunarudi the same place. Juu honestly hakuna kitu tunaendelea kubonga.
Sikufanya hizo vitu.
So na zenu umefanya.
It's only Pinky. Hiyo ni mistake and I was drunk.
So kwa drunk ina make it better.
Because definitely huwezi fanya hizi vitu ukiwa normal, ukiwa sober.
Unajua buleta simu, fungua. Fungua.
Ni hiyo password yenye nilikuwa nime.
Bado ingi. Hebu fungua.
Usisumbue huyu anakuenjoy. Mimi nisaidie tu mic. Hakuna haja. Nisaidie tu mic yangu.
Shika simu yako. Shika simu yako. Uenda place unaenda na mimi niende tu.
No. Nimekwambia pole.
Nisaidie tu mic yangu.
Pole sasa inasaidia nini?
Pole, okay, I'm sorry.
Hata kama
Okay, nitachana na Pinky, nitachana na all everything zenye ameniambia about you.
Yani hebu cheki, niachilie. Zi.
Sitamsikiza tena.
Nisaidie na mic basi.
Mimi si mtu.
Wewe hata ukiomba apology.
Niachilie.
Okay, things get messy. Nisaidie na
Niachilie si hizi.
Pole.
nitolee mic.
I'm sorry.
Zi, mbona ziibisha cheki tuko kwa watu hebu.
I'm sorry. Sasa naomba msamaha.
So
Nisaidie mic mami basi. Wewe omba tu msamaha, sina shida. Hata mic kukosa. Nisaidie mic.
Surely, si unaona vitu umefanya.
Nisaidie tu na mic tafadhali.
Babe, come. Come.
Wewe unafagia familia yote jamani.
kwani nini wapi?
Kuja.
Nisaidie.
Kuja tuende pale tunaenda. Twende umuite Aki.
Nisaidie basi mic ni hii mic. Tafadhali tu. Tu mic tu. Tashukuru sana. Unajua wewe umepita na hiyo familia katai. Kosi hapa tu unataja.
But familia yao, ai hapana. Sasa surely familia yao, sasa huu ni family. Sasa mimi nilikuwa nifanye nini sasa surely?
But kwa lihoni.
Sijaitikia hizo mambo zao, bado nampenda. Sasa siwezi itikia kucheza.
Sawa. Wewe tu mimi sina shida. Naweza muongelesha lakini sana nimwambie nini hata ukiwa mimi.
Basi simuongeleshe kidogo basi.
Kama
Mwambie nimeachana na Pinky kabisa.
mimi sijui hata Pinky ni nani.
Si amesema wewe ndio umemfanya akasoma hizo vitu mlikuwa mnaongea hapo, mlikuwa mnaongea.
Mimi mi Pinky sijui yellow sijui indi sijui Pinky. Mimi nilikuwa namsomea vitu ziko hapo. Mwambie tu. Ndio sasa ukiamza Pinky
Mbona usome, si mtu anasoma anajiwekea.
sasa nitajiwekea.
Ona sasa umefanya.
Enda tu mbeg. Mimi maji niko tu niko station yangu ya kazi tu. Pole. Lakini pia huwezi kosa mwanaume. Uko na mtu. Huwezi kosa mwanaume. Ukitembea tu hivyo. Kwa sawa. Enda tusilie hapo utapigwa na jua bure. Enda tu ubeg. Mam discuss vile mna discuss kwa nyumba, maybe atakuparate. Nimeona is a good guy. Tetea tu hiyo kitu ndugu yangu, mimi sina kitu ya kusema.